Haki Elimu sisi ni mojawapo ya wadau wakubwa au muhimu kwenye sekta ya elimu, na kila pale ambapo tunaona pana mapungufu tunajaribu kutoa mchango aidha wa kushauri, lakini pia hata kuonyesha mfano kwamba tunaweza tukafanya kwa namna hii tukaondoa changamoto ambazo tunazo. Sasa kwa kuangalia changamoto ambazo tunazo na kwa kuzingatia kwamba kuna Haki Elimu, tuna interact na watu wengi, tunaweza kujifunza mbinu mbalimbali ambazo nchi zingine zimeweza kutumia katika kuboresha elimu yao. Kwa hiyo tumeona tu ni vizuri kuja na mradi wa Mwanzo Mzuri, na hususani baada ya Haki Elimu kuwa na kwenye partnership ambayo inaitwa Tanfide, au sijui niiteje ubia, sijui kama ni neno nimetafsiri vizuri, lakini kuna partnership ambayo inaitwa Tanfide, Tanzania, Finland and Denmark. Huu ni uhusiano ambao unaleta baadhi ya vyuo vilivyoko kwa wenzetu nchi zilizoendelea Finland na Denmark, halafu na baadhi ya vyuo vya Tanzania vya private na baadhi ya vyuo vya Tanzania ambavyo ni vya government, halafu na mashirika yasiyo ya kiserikali. Sasa tulianzisha huu umoja ili kuhakikisha kwamba tunasaidia kutoa mchango katika kuboresha elimu. Sasa katika majadiliano yetu na katika kuangalia juu ya tafiti mbalimbali ambazo zinaonyesha upungufu kwenye elimu ya awali, ndiyo tukaweza kupata experience ya wenzetu wa Denmark ambao kwa kweli wamefanikiwa sana katika kuwekeza kwenye elimu ya awali na ambayo ni ya muhimu sana. Kutokana na uzoefu ule tuliamua sasa kuungana Haki Elimu pamoja na Mkwawa, Chuo Kikuu cha Mkwawa ambacho ni chuo kinaandaa walimu, lakini pamoja na wenzetu wa VIA University kutoka Denmark ambao wao wanaleta ujuzi ule wa kufundisha kwenye madarasa haya ya awali. Sasa tulikubaliana kwa kuangalia maeneo matatu. Moja ni kwamba kuandaa walimu, lakini pili kuhamasisha jamii, lakini tatu eneo la sera. Kwa hiyo huu mradi wa Mwanzo Mzuri unalenga kuwasaidia walimu, kuwapa mbinu bora za kufundisha katika elimu ya awali. Tunachukua uzoefu kutoka Denmark, lakini tunauweka katika mazingira ya Kitanzania. Na ndio maana tuna Chuo Kikuu cha Mkwawa ambacho kinaandaa walimu kufundisha elimu ya awali. Tunategemea kwamba wenzetu wa Chuo Kikuu cha Mkwawa ambao wameshiriki kwenye mafunzo yale ya hizo mbinu bora za kufundisha katika elimu ya awali, wakipata zile mbinu watafundisha walimu kwenye zile shule ambazo tumezichagua. Lakini pia lengo endelevu ni kwamba baada ya hapo Mkwawa wataingiza elimu ya awali au zile mbinu za elimu ya awali kwenye mafunzo ya walimu tarajali ambao wanajiunga na chuo kile. Na kwa sasa hivi pia tumefikia mahali katika mazungumzo tumekubaliana kuanzisha postgraduate diploma kwenye early childhood education ambayo haipo Tanzania. Itakuwa ni chuo cha kwanza kuanzisha mafunzo ya namna hiyo, lakini lengo lote ni kusaidia kuandaa walimu wawe na mbinu bora za kufundisha kwenye elimu ya awali. Lakini kwa upande wa pili, jamii, tunaona kwamba jamii inahitaji kuhamasishwa ili kuona umuhimu wa kuwapeleka watoto shuleni kuhudhuria elimu ya awali kabla hawajaingia kwenye shule, ambayo hiyo kazi kubwa wanaifanya Haki Elimu, kwa sababu sisi kwenye maeneo ambayo tunafanya tuna kazi mojawapo ya lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaishirikisha na kuihamasisha jamii ili kuweza kushiriki kikamilifu katika kuleta mabadiliko hususan kwenye sekta ya elimu kwenye maeneo waliopo.